Viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. As you can see, this is my class. Jamani, hawa ni broiler sasa wametimiza mwezi kamili. Hebu ona yalivyokuwa makubwa. Hebu ona yalivyokuwa makubwa, surprise. Hapo wako 22. Nimewaacha hawa, wanataka wafike umri niuze shilingi 15,000. So saizi ni wakubwa, yani saizi ni mara mbili ya vile ninavyouzaga 2,000 ya 10,000 jamani. So mteja atakaye kuja saizi kuanzia kesho ni 15,000. Ni wakubwa. We angalia mwenyewe alafu nipe comment. Ona hivi mpaka linashindwa kutembea. Umeona eh? Na wameshakula chakula cha jioni wamemaliza, tutaonana kesho asubuhi. Bam! Tumewahamisha. Tumeshawahamishia room kubwa sasa. Wata enjoy mahali kama hapa. Kuna fani wangu mmoja anishauri weka tu vitatu alafu weka kipimo kile kile. Kwa hiyo naweka vitatu jamani, si umeona? Hem, tuhesabu 1 2 3. Lakini kwa sababu vyombo vya viwili hivi hawajamaliza chakula, hiki cha tatu nakitoa, nitawekea kesho. Si unaona jamani? Tumewahamisha bwana. Mungu ni mwema. Kazi ya kuwahamisha hawa jamaa sio kazi ndogo ndugu zanguni. Yaani ni jasho linakutoka. Ni jasho linakutoka. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwahamisha kama ambavyo mnaona. Mnaweza mkaona room ni kubwa kabisa. Mkutano wa ndege. Umewahi kusoma kitabu kinaitwa Mkutano wa Ndege? Nenda kakisome kizuri. Wadau wa Kiswahili, fasihi na sarufi mpo? Basi nataka nikwambie kuna kitabu kinaitwa Mkutano wa Ndege. Nenda kasome. Kizuri hicho, utakipenda. Mimi ninacho hapa, kama unataka njoo nikuazime usome. Wana akili hao, wana mkutano wao, wana kiongozi wao. Usiwaone hivi, usifikiri wako peke yao. Kila kundi lina kiongozi wao, kama vile nyuki wana malkia wao, wana mfalme wao. Ndio hivyo. Nawapenda sana jamani. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Tumewawekea matandiko mapya, wana enjoy, wanafurahi, nafasi ni kubwa, yani wanafurahi mpaka basi. Hii room ni kubwa. Hii room ni tumeikata, si unaona eh? Nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo. Hii hapa ni store ya chakula changu, hii hapa. Lakini hiki chumba tumekikata. Tumeweka vyumba viwili, chumba kingine kwa ajili ya makazi ya kuishi. Unaona? Wale walibaki 22 nimewaweka hapa. Nimewatengenezea tu kakeji kadogo. Si unakaa na kakeji eh? Nimewatengenezea tu kakeji kadogo namna hii. Unaona eh? Kakeji kao haka hapa. Lakini nimewatandikia vizuri. Ni wasafi. Wamekula, wameshiba. Kwa sababu wamekula wameshiba, na wanyang'anya bakuli langu wasije wakalichafua. Asubuhi tunalishia hivi hivi hivi. Unaona? Nalihifadhi. Alafu asubuhi tunalishia. Lakini hawa nimewawekea kubwa. Kule walikokuwa wanakaa broiler ambao walikuwa wanauzwa ndo nimewaweka hawa sasa. Alafu ile kona ndogo ndo nimewaweka broiler wale waliobaki. Hawa broiler waliobaki wamebaki kwa sababu za msingi. Wapo hapa kwa sababu za msingi. Kwa hiyo tumeshasimamisha kuuza. Hatuuzi tena. Hatuuzi tena. See me trouble. Yaani tumesimamisha kwa sababu tunataka tu try. Tutauza 15,000. Hawapa, hawapa. Tumesimamisha, tunataka tuone tutauza 15,000. Je, watakuwa mpaka wapi? Kwa hiyo hawa hatuwauzi. Sijui kama baba atabadilisha mawazo, lakini tumekubaliana hawa tusiwauze ili watupatie pesa. 15,000 mara 22, fanya wewe hesabu. Afu utaniambia mpaka shilingi ngapi. Naelewana jamani? Wako makazi mapya. Wako makazi mapya. Tumewekea maji vyombo vitano, viwili hivi hapa, cha tatu hiki hapa, cha nne hiki hapa, cha tano hiki hapa. Yes, my people. My people from East Africa, from West Africa, from Congo, Central Africa, we have shifted our broiler, small broilers. We have already shifted them from the small cage to the large cage. As you can see, the cage is big and is very so cleaned. Very cleaned. Unaiona eh? Iko very, very cleaned. They are very happy. This broiler loves usafi, loves cleanness.
They always normally love cleanness. If the place is neat, they are very happy. They will be happy. They will enjoy. They will jump. They will play. They will sleep. They will eat everything. They like usafi. They like cleanness. They like the place which is very neat. You understand? So we have shifted them from the small cage to this cage. So they will stay here for the 2 weeks to come. For now, their old is just 2 weeks. Their age is 2 weeks old. You understand? They are 2 weeks of age. So we are going to keep them here for 2 weeks to come so that we can go to the market and sell them. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV from Tanzania, East Africa. Yes, the Magufuli land. The Magufuli land. People know Magufuli so much. So the Magufuli land, Tanzania, East Africa. So this one are remaining from those which we were selling. But we have decided to remain with this 22 for this research, as a case study. We want to conduct a small research here so that we can know if we keep more than 1 month or for 2 months, can we sell 15,000 shillings Tanzania? T shillings, I mean. Can we sell from 15 T shillings, 15,000? If it will be possible, then we will keep for 2 months instead of 1 month and 2 weeks, or instead of 6 weeks. We will keep them for 2 months so that we can sell 15,000 T shillings. That's why we kept this one here, only 22 as a sample for case study. Yes, so, and this is our broiler. They are 102 by number, and they have 2 weeks of age. So go with me until we go to the market. You understand? Today we have given them plain water because in the morning they were given Gumboro vaccine. So after Gumboro, we give them plain water. You can see no vitamin, no antibiotic. From tomorrow, they will be receiving water with vitamin only, because the last week was for antibiotic and vitamin. Tunaelewana jamani? Jioni tumewapa maji ambayo hayana chochote. Tumewapa plain maji, hawana chochote kwa sababu asubuhi tuliwapa chanjo. Kesho tutaanza kuwapa maji na vitamini 2 bila antibiotic. Maji na vitamini 2 wataendelea kula. Na wana kinyesi kikavu kabisa. Shh, shh. Wana kinyesi kikavu kabisa. Hawana mashaka, hawatuletei mashaka, hawatupi hofu. Unaona bwana? Unapopanga vyombo vyako vya chakula hivi, lazima upange karibu na wewe ili uweze kuhudumia. Nikisimama hapa, let me show you by teaching aids. By using teaching aids. You see this one? This one, the cup which I use to measure my food for them. I just put here half of this cup, then I put in one basin, then another basin, a half of this cup I put there. So if we want to arrange, kama unataka kuarrange kupanga vyakula na maji, if you want to arrange drinkers and feeders, you need to arrange close the fence, nearby the fence. You see, this is the fence. You can see drinkers, eh? A bit you can see food, you can see feeders. So instead, you not to enter in the cage always. You can enter in the cage, maybe there is a problem. If there is no problem, you don't enter the cage always because you can contaminate the chicks. So you arrange your feeders and your drinkers around the fence of the cage, so that if I put here food, I can stand outside here. You see me here? I can stand here and put my food here with no problem. Water, I can put water here with no problem while I'm outside the cage. Not normally to enter into the cage to escape or to avoid contamination to your chicks. Unapotaka kuhudumia vifaranga wako, mara zote unatakiwa usimame nje ya keji yako. Unaona mimi vyombo nimevipanga hapa mwishoni, eh?
Nimevipanga hapa mwishoni ili itakuwa ni somo la wakati mwingine tena. Nimevipanga hapa ili kuepuka kuingia ingia humu ndani bila sababu za msingi, ili usije ukaingia na viatu yako hujanawa au viatu vyako vichafu, mavumbi umetoka nayo shuleni huko wapi, unaingia humu unaingiza bakteria na ukasababisha matatizo. Kwa hiyo unasimama huku nje, unarusha tu chakula hapa hivi, unaweka maji hapa, unaweka maji hapo, ukiwa tu nje comfortable, wala hupati shida. Hata hapa nikiweka chombo hapa, nikisimama hapa bado naweka pale chakula bila shida. Unaona? Kwa hiyo huingii ndani, humo ndani wanakaa wao tu. Vyombo unaingiza, unanyosha mkono unachukua. Kama maji wakimaliza wakipeleka vyombo kule mbele, unachukua tu hata fimbo. Hapa nina ufagio huu. Nina ufagio huu, unauona huu? Nilikuwa nafagilia humu, lakini kuna hii fimbo. Unaiona hii fimbo? Kwa hiyo kama chombo hiki wamemaliza maji kimepigwa pigwa kimeenda kule, sinachukua tu hivi na kivuta mpaka hapa nikiwa outside, nikiwa nje ya cage. Na kivuta mpaka hapa then nakichukua. Hiyo itakusaidia sana pia kuepusha maradhi ovyo ovyo. Sawa bwana? Unaona wameshiba, wametulia tu kule. Hawana hata pressure. Hawana stress. Hawana pressure. Pressure na stress wananiachia mimi nayo natafutia chakula. Utaona vyombo vyangu nimeviarrange vizuri sana. Nimeviarrange vizuri.